Huenda ukawa umekutana na taarifa kumuhusu Baltasar, mkurugenzi wa masuala ya upelelezi wa fedha huko nchini Equatorial Guinea, ambapo mapema hapo jana video zake zilisambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii zikimwonyesha anashiriki ngono na wanawake zaidi ya 400. Mandai TV imekukusanyia undani wa sakata hili. Baltasar Ebang Engonga mwenye umri wa miaka 54 ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la upelelezi wa fedha ANIF nchini Equatorial Guinea. Mapema Novemba 5, taarifa zilienea kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii zikieleza kuvuja kwa video chafu ambazo zinamwonyesha akishiriki ngono na wanawake zaidi ya 400 katika maeneo mbalimbali ikiwemo kwenye ofisi za serikali na nyumbani kwake. Bwana Baltasar ambaye ni baba wa familia ya watoto 6 tayari amekamatwa kwa kosa la kujirekodi akiwa anafanya mapenzi na wanawake hao ambao wengine ni wake za watu, akiwemo mke wa kaka yake, binamu yake, dada wa rais wa nchi hiyo, mke wa mkuu wa ulinzi wa rais wa nchi hiyo, mke wa mwanasheria mkuu wa nchi hiyo, mtoto wa mkuu wa jeshi la polisi la nchi hiyo. Wengine wanaonekana wakifanya mapenzi na Ebang kwenye video hizo ni mke wa mlinzi wake, yani bodyguard, mke wa mchungaji wake, wake wa mawaziri kadhaa wa nchi hiyo, mke wa mjomba wake ambaye ni mjamzito, marafiki zake 15, wadogo wake wa kike na wanawake wengine mbalimbali, ambapo inaelezwa wote hao walionekana wakirizia video hizo kurekodiwa na Bwana Ebang. Inaelezwa kuwa serikali ya nchi hiyo imefanya jitihada kadhaa kuzuia kuenea kwa video hizo, ikiwemo kuminywa kwa mitandao ya kijamii kama vile WhatsApp nchini humo ili raia wake wasiweze kupakua na kusambaza video hizo na picha hizo chafu kwa kutumia WhatsApp kufuatia kashfa hizo. Sakata la video za ngono kwa mkurugenzi huyo ilifichuka baada ya upekuzi wa polisi uliofanywa nyumbani kwake na ofisini kwake juu ya tuhuma za ufisadi na ulaghai, ambapo CD kadhaa zilikutwa zikiwa na video za wanawake hao zaidi ya 400, wakiwemo wake za watu, mke wa mchungaji wake Baltasar, mdogo wake na rais wa nchi hiyo, pamoja na wake za mawaziri zaidi ya 20. Hata hivyo, serikali ya nchi hiyo imesema hivi karibuni itafunga kamera maalum za ulinzi kwenye ofisi zote za serikali ili kudhibiti vitendo viovu vya uvunjifu wa maadili vinavyofanywa kwenye ofisi hizo za umma. Mimi ni Mr. Kibaoni.